Mkubwa atamtumikia mdogo. Hiyo ni falsafa kubwa sana ya kimungu, ni falsafa pana sana ya kimungu, lakini pia ni theolojia pana sana kwenye maisha yetu. Na ni heri wale watu watakaofahamu hivyo, kwa sababu Mungu hakuwaita wanaostahili, lakini amewastahilisha wale aliowaita. Kwa maana ni heri wale watu ambao watathubutu wakati wote kusema, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Heri mtu yule atakayejua kwamba hakustahili. Lakini ole wake mtu yule anayefikiri kwamba amestahili na kuona mimi ni firstborn, mimi ni Esau. Heri watu wale ambao wanajiona hawakustahili, kwa maana Mungu anawastahilisha wale aliowaita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida iliyopo, watu wengi wanafikiri kwamba ni haki yangu, ni haki yangu, ni haki yangu. Lakini kimsingi wale walio wadogo nafsini, na sisi ni miongoni mwa wale ambao hatukustahili, lakini tumestahilishwa. Tumevalishwa mavazi ya ngozi. Hatukustahili. Kuna vitu ambavyo asili hatukuwa navyo, wala hatukustahili kuwa navyo, lakini Mungu anayetaka tuwe navyo ametustahilisha. Na mimi ninakuombea uende ukastahilishwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkubwa atamtumikia mdogo. Binti mmoja hausigeli akawa anafanya kazi nyumbani kwa profesa mmoja ambaye watoto wake wamesoma Canada, wamesoma Australia, wasichana wamesoma Marekani, wasichana wengi zaidi ya wasichana 6-7 kwenye familia waliokuwepo. Na profesa akiwa katika kazi yake mojawapo ya university ni pamoja na kufanya kazi za kuwa advisor wa maandiko, na alikuwa anasimamia proposal ya PhD ya mwanafunzi mmoja wa university. Na huyu mwanafunzi wa PhD anakuja nyumbani kila mara, anakutana huko na kihouse girl ambacho kinapiga magoti kinampa juisi, kinapiga magoti kinamsalimia. Alafu kuna wale ambao sasa wametoka Canada, wametoka Marekani, wanajua Kiingereza, wanapita pale na iPad, hey, hey, hey. Mwisho wa siku yule mwanafunzi anayefanya PhD akaamua kumchumbia yule house girl. Na wale wadada waliosoma sana ambao hata kama wana nywele za kipilipili kwa kuwa wamekaa Ulaya saa zote, wana uraibu wa kurudisha nywele kwa sababu wamekaa huko Canada na mahali pengine. Na yule house girl asiyefaa akaolewa. Na profesa hakuelewa kwa nini house girl ameolewa. Na house girl anachumbiwa, anasema mimi hata darasa la 7 sijamaliza. Nawezaje kuolewa na mtu ana PhD anategemea kuwa profesa wa university? Lakini aliolewa. Baadaye akaanza shule. Yule bwana akamwambia nitakusomesha. Akaanza shule. Navyoongea na wewe hapa nimetoa ushuhuda huu mara nyingi. Na yeye ni profesa university moja hapo Marekani. Na wote wanakaa Marekani. Lakini wale waliokuwa wamesoma soma Canada, wale wakubwa kina Esau, hawakuwahi kuolewa kwa sababu hawana behavior ya kuolewa. Walizalishwa zalishwa. Kwa hiyo sasa yeye ndiye anashughulikia bima za afya za wale maprofesa ambao walikuwa wanafanya kazi kwao. Yeye ndiye anawatibu, ananiambia mchungaji, mimi ndo nashughulika na ile familia na watoto wa wale dada zangu ambao walisoma nje, wako huko nyumbani, hawana kazi, mimi ndo nasomesha na watoto wao. Mungu hakuwaita waliostahili, lakini aliwastahilisha wale aliowaita. Na hayo ndiyo mavazi ya ngozi tunayovalishwa ili kurithi baraka za wale wanaofikiri kwamba wanastahili. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa? Halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo wapendwa mabibi na mabwana, heri wanaonyenyekea mioyoni mwao. Na mtu yeyote aliyewahi kutendewa kitu ambacho anajua sikustahili ni mnyenyekevu. Lakini yule anayefikiri kwamba anastahili hawezi kunyenyekea hata siku moja. Lakini wale tuliovalishwa mavazi tunajua kabisa huyu ni Esau, ndiye mzaliwa wa kwanza. Lakini Mungu ametustahilisha sisi ambao Hatukustahili. Heri wale. Na mimi ninakutakia baraka za Bwana asubuhi ya leo na siku hii ya leo. Mungu akakustahilishe katika kila kitu unachokifanya. Yaani Mungu akakustahilishe, awastahilishe na watoto wako. Na unajua wengine wanasema, unajua yule hafai. Usiogope watu akasema haufai. Na wewe mwenyewe ujue tu kwamba haufai, lakini umestahilishwa kwa ajili ya neema ya Kristo katika maisha yako. Washindi wachache wangesema amen. Waache wakae vikao, waache wakusengenye, waache waketi kwa vikao vya kutosha, waache waseme kadiri wanavyoweza kusema, na waache waseme kabisa kwamba haustahili. Hata wakae kikao cha kusema huyu jamaa hastahili, alafu usubiri mbingu zikustahilishe. Oh my God, mbingu zikukustahilisha, unastahili milele, kwa sababu Yakobo aliyestahilishwa mpaka kesho ni Israeli inayostahili dunia nzima. Mahali pote duniani Israeli ni washindi na zaidi ya kushinda, na wale wanaostahilishwa, watu wa ngozi waseme amina kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya.